بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharhi ya Kitab as-Siyam min Umdati al-Ahkam. Jana tulizungumzia hadithi zinazofungamana na kuingia kwa mwezi na kutoka kwa mwezi na masala yanayofungamana na hadithi hizo, na tukazungumzia masala mengi yanayofungamana na hilo, na biidhnillahi taala leo taanza hadithi zinazofungamana na as-suhur au as-sahur, chakula cha daku au wakati wa daku. Tutazungumza masala yanayofungamana na chakula cha daku ama wakati wa daku. Na kabla sijaanza kuzungumzia kwenye masala kutaja hizi hadithi, na rudi kukumbusha tena tu yale tuliyozungumza jana. Wale waliohudhuria walillahi alhamdu walifahamu vizuri na hakuwa na matatizo yote, lakini matatizo kwa wale ambao hawakuhudhuria. Matatizo yametokamana na kutohudhuria, ukasikia habari juu juu tayari lakini waliohudhuria alhamdulillah walielewa, na tulieleza kwa upole kwamba ni masala ya kifiqhi na tukaeleza akwali za maulama. Labda nigusie tu tashwishi nyingine labda iliyoko kwenye vichwa vya watu kabla sijaingia hapa kwenye hizi hadithi za leo, kwamba qadhi akiwa yuko nchi ama ametawalishwa na wasiokuwa Waislamu. Hilo ni swali ambalo pia sengine huulizwa. Qadhi akiwa ametawalishwa na watu wasiokuwa Waislamu, vipi huyu tuweza kufuata hukumu yake? Maanake utasikia lakini hii yeye ametawalishwa na watu ambao si Waislamu. La shaka akwali za maulama ni kwamba kadhi yule yuwafaa kusikizwa na kufuatwa madamu yuwasimamia jambo la Waislamu, na sharti ya pili, madamu akiwa hatasema jambo ambalo limeendana kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo qadhi, maulama wametaja akiwa kwenye ama kufaru wakitawala iklim, kisha wakamtawalisha mtu ambaye ni Muislamu awasimamie Waislamu mambo yao, basi ile qadha yake ni wajib kuifuata, ni wajib kuifuata. Haya ni maneno ya maulama anataja kwa ufupi tu kutoa tashwishi, na bahthi hiyo ni ndefu. Ikiwa itahitajika kwamba kuelezea akwali nyingi na kutaja, na nitaweka muhadhara kuelezea hilo tu ikiwa mtu itahitajika. Na pia tulitangulia kusema si sahihi, manake pia bado ziko tashwishi za watu, sio wale waliosikiza, wale ambao hawakusikiza kwamba qadhi lakini yuhusiana na mirath na talaq na yani kuozesha. La, si sahihi. Qadhi ana maana ya hakim, hakim ndio qadhi. Kwa hiyo qadhi na hakim ni kitu kimoja, qadhi ndio yule yule hakim. Kwa hiyo usitofautishe vitu ambavyo sheria haikutofautisha, na ukitofautisha viwili hivi lazima uwe na dalili iliyo wazi. Na pia sisi ahli sunnati wal jamaa, na yafahamika kwa madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa, haifai kumkhalifu nani? Kiongozi, na hilo lipo wazi kabisa. Madhhab na manhaji ya ahli sunnati wal jamaa ni haifai kumkhalifu kiongozi madamu takuwa hajatuamrisha lile ambalo la muasi ama ni la kumuasi Allah. Kiongozi akituambia musiadhini, la, tutaadhini. Akituambia musiswali, tutaswali. Musifunge, tutafunga. Yani jambo ambalo litakuwa ni maasi hatuwezi kumtii. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, mtini Allah na mumtii mtume. Wa ulil amri minkum, hapa hakusema wa ati'u ulil amri minkum, amesema wa ulil amri minkum bila kuleta taa mara ya tatu, kuonesha la yufraduna bitaa, kuwatii kwao kufuatana na kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo madamu halikhalifiani na sheria na ni jambo la fiqh, na tumesema pahali ambapo kuna kadhi ama kuna kiongozi, ile hukumu itakayofuatwa ni hukumu ya yule kiongozi, kwa sababu yeye ndio yarfa'ul khilaf. Yani lau atakuja, mfano tukadirie kadhi atakayekuja kwenye Kenya akachagua msimamo wa kufuata mwezi wa popote, basi ni wajibu sote tumfuate. Mimi kauli yangu ni kwamba mwezi ni wa pale ulipo, lakini akija wa kufuata mwezi wa popote nitamfuata, kwa sababu ni kadhi, ni kiongozi. Kwa sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa, hilo twafahamu ni katika usul za Ahli Sunnati wal Jamaa, kuwaafiki viongozi na kuwafuata viongozi ili kupunguza khilaf. Kwa hiyo hayo ni kuwa nataka kutoa wale waliokuwa na dukuduku tu kwenye nyoyo zao wafahamu hilo, na hatufanyi haya kuridhisha yoyote, twafanya ni dini na twafanya kwamba ni amana tumepewa kuifikisha. Tayib, tukiingia katika hadithi za leo, qala عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. تسحروا فإن في السحور بركة. تشكو حديث بلي. قال: وعن أنس بن مالك عن زيد بن ثابت قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قال أنس: قلت لزيد: كم كان بين الأذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية، ويجوز قدر 50 آية. Hadithi ya kwanza tarjama, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri, hakika kwenye chakula cha daku, fa inna fi sahuri, hakika kwenye chakula cha daku, baraka, kuna baraka. Kwenye hii hadith tuonesha mashru'ia ya as-sahur, mashru'ia ya kula daku. Qala Ibn Daqiq al-Eid fi Ihkam al-Ahkam au fi Ahkam al-Ihkam, asema Ibn Daqiq al-Eid بفتح السين السحور، بفتح السين ما يتسحر به، وبضمها الفعل. Asema Ibn Daqiq, ukisema as-sahur ni kile kinacholiwa, kile chakula ndio chaitwa sahur. Na ukisema as-suhur bidhammiha, as-suhur ni kile kitendo, kile kitendo chakula chaitwa suhur, na kile chakula chaitwa sahur. Hii ndio ashhar. Qala Ibn al-Mulaqqin, Ibn al-Mulaqqin asema wa ka'anna as-sahur summiya bismi zamanihi li'annahu yuf'alu fi as-sahar. Na hii daku as-sahur imeitwa kwa jina la wakati wake kwa sababu yaliwa ama chafanywa kitendo hichi wakati wa mwisho wa usiku, wakati wa sahar, qubaila al-fajr, yani karibu na alfajiri. Qala, endelea kusema wayadkhulu waqtuhu binisfi al-layli, na wakati wa daku waanza kuingia baada ya nusu ya usiku. Wakati wa daku waanza saa ngapi? Baada ya nusu ya usiku. Kwa bimaana mtu akila chakula cha daku baada al-isha ama baada tarawih, hiyo haiitwi nini? Daku. Hiyo haiitwi kwamba amekula daku, wala haizingatiwi kisheria kwamba huyu amekula daku. Kwa hiyo daku, asema Ibn al-Mulaqqin kwamba wakati wa daku waanza binisfi al-layl. Amesema hayo kwenye al-I'lam bi fawaidi umdati al-ahkam. Tayib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tasaharu. Hii tasaharu ni lafdhi ya amr, lakini amr hapa ni lilistihbab la lilwujub. Hapa tasaharu, haya maamrisho ni ya mapendekezo, yani yapendekezwa mule daku, si wajibu. Tukasema tasaharu, hii ni amri, Mtume ameamrisha ni wajib kula daku. La, hapa tasaharu, haya maamrisho yaliyoko hapa ni ya mapendekezo, yani yapendekezwa mtu ale daku, si wajibu. Kwa nini tuseme hii amri si wajib na al-aslu kwenye amri ni alwujub? Kwa sababu sarif lahu anil wujub ni fi'luhu sallallahu alayhi wasallam, kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam Kama qalat Aisha, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawm, ya Aisha hal indakum shay? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kwa Aisha siku moja akamuuliza, muna chochote? Qalat la. Aisha akaambia la, ma indana shay, hatuna chochote, yani hakuna chakula chochote, chakula mchana huo. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inni saim, mimi nimefunga. Rawahu Muslim. Hii hadithi wajhu dilala iko wapi? Yafungamana vipi kutaja hii hadithi na masala ya kula daku? Wajhu dilala ni kwamba alipoulizia chakula ilikuwa bimaana hana nia ya kufunga, bimaana hakula daku. Ingekuwa ana nia ya kufunga ingekuwa amekula nini? Amekula daku. Paka alipoulizia chakula mchana, bimaana alikuwa hakufunga. Paka alipoambiwa hakuna chakula ndo akaanza nia ya kufunga pale pale. Na itakuja kuzungumzia kwamba nia ya saumu ya sunna si wajibu kuiweka kabla ya asubuhi. Waweza ukanuia kama hujakula, imefika mchana hujakula, nuia saumu, malizia siku yako kama hujakula chochote. Kwa hiyo hapo wajhu dilala ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizia chakula kuonesha alikuwa hajafunga, na ikiwa alikuwa hajafunga hakutia nia ya kufunga, bimaana hakula daku. Hiyo ni ikaonesha kwamba hii tasaharu hii ni lilistihbab, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufunga bila ya kula daku sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ya kwanza. Pili, qala Ibn al-Mulaqqin au Ibn al-Mulaqqin baada ya maneno haya akasema ajma'a al-ulama'u ala istihbab as-sahur wa annahu laysa biwajib. Ibn al-Mulaqqin anukuu ijma' kwa ijma' ya wanachuoni, hakuna khilaf kwamba kula daku ni mustahab, yapendekeza, wala si wajib. Wa innamal amru bihi, ama hii amri iliyokuja kwenye tasaharu, asema innamal amru bihi amru irshadin, ni amri ya maelekezo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atulekeza tule daku, lakini si lazima, yani sio kwamba mtu asipokula daku yupata dhambi ama amekhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana hii hadith al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake akaitaja, akaweka mlango babu barakati sahuri min ghairi ijab, babu barakati sahuri min ghairi ijab, mlango uliokuja kuelezea baraka ya chakula cha daku bila ya kuwa jambo hili ni wajibu. Akaendelea kusema lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu wasalu wa lam yadhkuru as-sahur, kwa sababu mtume na masahaba waliwahi kufanya alwisal na wala hawakutaja daku. Na mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza watu kufanya alwisal. Alwisal bimaana ni kuunganisha siku kwenye kufunga, yani mtu akafunga mchana mzima kisha ikifika maghrib asile chochote ule usiku, ikifika siku ya pili aunganishe tena saum. Hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza. Yeye alifanya, lakini ilikuwa ni katika khususia zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akilishwa usiku, kwa hiyo akakataza watu kufanya alwisal. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tasaharu, hii amri iliyoko hapa ni ya istihbab, si ya wujub. Qala tasaharu, kuleni daku ama kuleni daku, fa inna fi sahuri, hakika kwenye kile chakula cha daku baraka, kuna baraka. Na albaraka huna, albaraka tashmalu alwaqt wama yutasaharu bihi min ma'kulin wa mashrub, yaingia kwenye neno baraka wakati ule wa daku na kile kinacholiwa katika kinywaji ama chakula. Na baraka manake ni annamau wa ziada, kuzidi, ndio maana ya baraka. Na hii baraka ni duniyawiya wa ukhrawiya, ni baraka ya kidunia, ni baraka ya kidunia na ni baraka ya kiakhira. Walbaraka, na hii baraka yawa kwenye au takunu fi iddati umur, yawa kwenye mambo mingi. Hii baraka yaingia kwenye mambo mingi. Baraka maana yake ni nini?
Tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kwa sababu fi sahur ittiba'u sunna. Hii ni aina ya baraka, kufuata kule kula sahur ni baraka kwa sababu ni kufuata sunna. Pili ni baraka kwa sababu ni mukhalafatu ahli alkitab, ni kukhalifu ahli alkitab, mayahudi na manasara, kama fi hadithi Amr ibn al-As radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, faslun ma baina au faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahar. Tofauti na pambanuzi lililoko baina sisi Waislamu na funga ya watu wa kitabu, Mayahudi na Manaswara, wao pia wana saumu zao, lakini tofauti yetu na sisi ni kufanya nini? Kula daku. Kwa hiyo wao hawana daku, sisi tuna daku, na ni sheria kuwakhalifu Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo kule kula daku ni baraka kwa sababu ni kufuata sunna na kwa sababu ni kukhalifu Mayahudi na Manasara. Tayib, pia kwenye kula daku attaqawi ala ta'ati llah ni baraka kwa sababu kule kula daku itakupatia nguvu kwenye kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akila daku yuapata nguvu kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha mtu ale daku hata kama ni matama ya maji, hata kama amekosa basi akapata tama ya maji, lile litamfanya apate nini? Apate kuwa na nguvu kwenye kufanya ibada na nashat ya kufunga, tofauti na ule mtu aliyokula futari peke yake kisha baada ya tarawih taabani akalala moja kwa moja akamkia saumu hivyo hivyo, huwa yuadhoofika mara nyingi. Kwa kuna baraka kwa sababu yampatia mtu nguvu ya kuwa na taa, ya kufanya taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala fi Fath al-Bari. Ibn Hajar asema kwenye Fath al-Bari, fi sahur au albarakatu fi sahur tahsulu bijihatin mutaaddida, kule kupatikana baraka kwenye kula daku yapatikana kwa namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza ittiba'u sunna, pili mukhalafatu ahli alkitab, tatu attaqawi bihi ala alibada, hizi zote tumezitaja. Nne aziyadatu fi nashat, kupata ziada kwenye nini? Uchangamfu. Wa mudafa'atu su'il khuluqi alladhi yuthiruhu al-ju', na pia kula daku kuna baraka kwa sababu huondoa ile tabia mbaya inayoletwa na njaa. Njaa ina tabia mbaya. Katika tabia mbaya njaa, tabia mbaya za njaa nini? Hasira. Ahsant, barakallahu fik. Mtu ukiwa na njaa huwa ni hasira za karibu. Nini una njaa? Mtu kila anachokuambia wewe unawaudhiwa tu, kumbe ni njaa. Katika tabia mbaya za njaa pia ni kuwa mvivu. Hii ni katika tabia mbaya. Ukiwa hujakula utakuwa mvivu, na ukishiba sana pia utakuwa mvivu. Kwa hiyo hii kula daku yaondosha tabia mbaya za njaa, tabia mbaya zinazoletwa na njaa. Pia katika baraka yake atasabubu ala au atasabubu bisadaqati ala man yasalhu idhak, kusababisha kutoa sadaka wakati ule ule. Ukiamka kula daku, labda kuna mtu alikuwa yuhitajia, ikawa sababu uko macho ukaweza kusaidia wakati ule, lakini ukiwa hukuamka hutaweza kutoa sadaka wakati ule. Au yajtamia mahu ala al-akl, ama sengine mtu hana daku ukakusanyika naye kwenye kula, ili la wagumu kusawirika kwa watu wa mijini, lakini kwa watu wa vijijini laeleweka. Ni vijijini watu wako wakitembea mashambani, wamuona jirani yule, njoo tule bwana usiku. Tofauti na mijini, kila mtu anjitilia kufuli. Asengine hili lasababisha mtu kuweza kukusanyika na ule ambaye hana daku wakati ule akala naye. Pia katika baraka, fa inna fi sahuri baraka, ni atasabbubu lidhikri wad-du'a, ni sababu kule kuamka upate wakati wa kuomba dua na kufanya adhkar.
Upate wakati wa kuomba dua na kufanya adhkar, kwa sababu ule wakati ni madhinnatul istijaba, ni wakati ambao kwa tarajiwa zaidi mtu kuitikiwa dua yake. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Katika baraka pia asema Ibn Hajar, tadaruku niyati as-sawmi liman aghfalaha, kudiriki nia ya saum kwa yule aliyeghafilika nayo. Yani yeye bimaana yuamili kwamba nia ya saum ya Ramadhan ni utie nia kwa kila siku. Takuja kutaja je, nia ya Ramadhan ni waweza ukatia nia ya Ramadhani mzima, ama nia ni kila siku ina nia yake. Wallahu aalam, ihtiyat qaul muhtat ni kwamba kila siku utie nia yake, uwe na nia kwamba kesho nitaamka na saum, utie nia kwamba utaamka na saum. Kwa hiyo ule wakati wa kuamka daku pia ni baraka, kwa sababu itakufanya uwe ndio wakati wa kumbuka nia kama ilikuwa hukulala na nia, kama ilikuwa hukulala na nia. Mathalan, yani kwa sababu gani? Kwa sababu mtu aweza kunuia safari, yani yuko usiku lakini ana nia ya kusafiri asubuhi, kisha akiamka wakati wa daku kamua hasafiri tena. Kwa hiyo atatia nia ya kufanya nini? Ya kufunga. Bimaana akilala bila kuamka daku na alikuwa ametia nia kusafiri na hafungi, kisha akafunga, somo yake haiswihi. Wazi? Somo yake haiswihi kwa wanaona, kwa sababu hakutia nia ya kufanya nini? Ya kufunga, ametia nia ya kula, kwa sababu anasema nasafiri na sitafunga mathalan, akawa na nia hiyo, kisha baadaye akalala moja kwa moja mpaka alfajiri ikamuingilia. Maulama wana saumu yake si sahihi kwa sababu haina nia. Kwa hiyo hii ndio muhimu wa kula daku. Hizi ni fawaid ambazo amezitaja Ibn Hajar kwenye Fathi al-Bari. Waqala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid asema pia yaingia kwenye istihbab ya suhur kwa asaim, kupendekeza kula daku kwa mtu aliyefunga. Wa ta'lilu dhalika bi anna fihi baraka, na ila ya kufanya hivyo kupendekezwa kula daku kwa sababu ndani yake kuna baraka. Kisha akasema wa hadhihi albaraka, na hii baraka yajuzu an ta'uda ila al-umuri al-ukhrawiyya, yaweza kuwa yakusudiwa baraka kwenye mambo ya kiakhira. Kivipi? Akasema fa inna iqamata sunna, kwani kwenye kusimamisha sunna tujidu al-ajra, kule kusimamisha sunna kwapelekea mtu kupata ajr wa ziada na ziada, yani akapata ajr na zaidi kwa kule tu kufanya kwa kuwa ni sunna. Kwa hiyo kule kula daku kwa kuwa ni sunna tayari hiyo ni jambo kubwa. Ukala daku kwa kuwa ni sunna tayari wapata ajri kubwa sana. Na pia asema wayahtamilu an ta'uda ila al-umuri ad-dunyawiyya, naweza pia yakusudiwa baraka yarudi kwenye mambo ya kidunia. Kivipi? Liquwwati albadani ala sawm, ili mwili kupata nguvu ya nini? Ya kufunga. Wataisirihi min ghairi ijhafin bih, na pia kufanyia mwili wepesi kwenye kufunga bila ya kudhalilisha na kuuchokesha ule mwili. Na hii baraka ambayo ameitaja maulama yaweza kuingia yote. Na pia akasema Ibn al-Mulaqqin yaweza kuwa ni muhtamila an tudafa hadhihi albaraka ila kulli wahidin min alfi'li walmutasahharu bihi, yani baraka kwa kile kitendo cha kula daku tayari ni baraka, na kile chakula tayari pia kina baraka. Kwa hiyo yaingia kote kote. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi akasema kwenye baraka hii, qala wa amma al-baraka, al-Imam an-Nawawi, wa amma al-barakatu allati fihi, na ile baraka ambayo ipo ndani kwenye kula daku, fadhahiruhu li'annahu yuqawi ala as-siyam, dhahiri yake ni kwamba baraka kwa sababu yampatia mtu nguvu ya kufunga, wayanshatu lah, na mtu hupata uchangamfu kwenye saum kwa ajili ya kula daku. Watahsulu bisababihi arraghbatu walizdiyad min as-siyam, na pia Kule kula daku mtu akiweza kufunga akiwa mchangamfu itampatia raghba zaidi ya kuweza kuendelea kufunga, na itampatia raghba hata baada ya Ramadhani kuendelea kufunga, kwa sababu mtu akiwa hali daku ile Ramadhani atadhoofika, atakuwa mnyonge mpaka atachukia saumu mwisho. Yani ndio pale utapata mtu ikifunguliwa ile ya kula, huyo mtu ni marathon, yuala paka Ramadhani nyingine, hataki tena kufunga. Nini? Ni kwamba hakufuata hii sunna ya kula daku, akadhoofika kwenye mchana mzima. Yani ukamwona mtu, na utaona wengine Ramadhani ya kwanza watu wamenyokeana misikitini, watu wanchoka taabani, tukwambia we somo ya leo ngumu, somo ni ile ile kila siku. Wewe ulikuwa hufungi, hujazoea, tumbo likizoea kupakiwa alafu sasa uliacha ghafla halili kitu, la shaka litakupa tabu. Kwa hiyo aula ule daku, aula ule daku. Kwa hiyo al-Imam an-Nawawi kwenye Al-Minhaj ashirie kwamba daku ni yafungamana na masala ya kupatia nguvu mwili na kumpatia mtu raghba ya kuweza kufunga. Tayib, hii ni hadithi ya kwanza, nadhani imefahamika. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Tushafahamu ni baraka ya aina gani, na tumefahamu tasaharu hii amri iliyoko hapa ni amru ya istihbab, si amr ya wujub. Kwenye hadithi ya pili, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an Zaid ibn Thabit. Katika taraif za hii isnad ni riwayatu sahabi ani sahabi. Anas ibn Malik ni sahabi, yapokea kwa sahabi. An Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qala, asema Zaid ibn Thabit, tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikula daku pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qama ila salah, iltifat, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akaenda kuswali. Qala Anas, Anas akasema, qultu li Zaid, nikasema kumwambia Zaid, yani Anas asema nikasema kumuuliza Zaid, kam kana baina al-adhani was-sahur, ni muda gani uliokuwa baina ya adhana ya fajr na daku ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Yani kula daku na adhana kulikuwa kwa muda gani? Qala qadru 50 aya, qadru 50 aya, ni kwa muda wa aya 50, ni kwa muda wa kusoma aya 50. Na aya 50 zinazokusudiwa hapa ni aya ambazo si ndefu wala si fupi fupi sana, za kati na kati, na qiraa si ya haraka haraka wala si ya pole pole sana, qiraa ya kati na kati. Hii hadith bawaba al-Imam al-Bukhari fi sahihi faqala babu qadri kam baina as-sahuri wa salati al-fajr, mlango uliokuja kuelezea ni kiwango gani kinachopatikana baina ya daku na salatul fajr, yani kuingia muda wa salatul fajr. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar anasema kwenye al-Fath, ay intihau as-sahuri wa ibtida as-salah, intihau as-sahuri wa ibtida'u as-salah, yani kiwango kilichoko baina ya kumalizika daku na baina ya kuanza sala. Hapa naomba nisikizike makini. Kiwango kilichopo baina ya kumaliza daku na kuanza swala. Tayib. Asema lianna almurad taqdiru الزمان alladhi, asema Ibn Hajar kwa sababu almurad ni taqdiru zaman alladhi turika fihi alakl, ni kukadiria muda ambao ulioachwa kula, sio alioanza kula, ulioachwa kula, kukadiria muda ulioachwa kula. Qala wal muradu bi fi'li as-salah awwal ash-shuru'i fiha, na muda wa kuanza kitendo cha sala, yani wakusudia mwanzo wa kuanza ile sala. Qala Zain ibn al-Munir. Na hii kwa hiyo ni baina ya sala na nini na kumalizika kula dako. Interview si baina ya kuingia fajr, baina ya swala Sio kuingia fajr, yani baina ya kumaliza daku na kuanza swala. Haya ndio maneno amesema Zainul Munir, Ibn al-Munir alionukuu Ibn Hajar. Kwa sababu gani? Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema inna Bilalan yuadhinu bilailin, Bilal yuadhini usiku. Bimaana adhana ya kwanza ya Bilal ilikuwa ni usiku kabla ya kuingia nini? Fajr. Fakulu washrabu, Bilal akiadhini nyinyi endeleeni kula na kunywa, isiwatatize adhana yake, hatta yuadhina ibn Ummi Maktum, mpaka atakapoadhini Ibn Ummi Maktum. Ibn Ummi Maktum ni yule kipofu radhiyallahu anhu aliyekuwa akiadhini adhana ya alfajiri ya pili, mwadhini wa fajri, adhana ya pili, mwadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala walam yakun bainahuma, yani riwaya walam yakun bainahuma illa an yanzila hadha wa yarqa hadha, na baina ya kuadhini Bilal na kuadhini Ibn Ummi Maktum hakukuwa na muda mrefu isipokuwa baina ya huyu kushuka na huyu kupanda, kwa sababu alikuwa akiadhini juu. Wazi. Kwa hiyo Bilal akiadhini watu waendelea kula, akishuka nani wafanya nini? Yuapanda. Kuonesha Bilal radhiyallahu anhu alikuwa akiadhini usiku, lakini usiku wa mwisho, usiku wa mwisho, yani baina adhana yake na Ibn Ummi Maktum hazipishani sana. Tayib, na kwenye riwaya nyingine, inna Bilalan kana yuadhinu bilailin, Bilal alikuwa akiadhini usiku, fakulu washrabu, kuleni na munywe, hatta yuadhina Ibnu Ummi Maktum, mpaka atakapoadhini Ibnu Ummi Maktum. Thumma qala arrawi, kisha mpokezi wa hadithi akasema, wa kana rajulan a'ma, na huyu Ibnu Ummi Maktum ilikuwa ni mtu kipofu, haoni, hajui fajri imetoka wala haijatoka. La yunadi, alikuwa haadhini, hatta yuqala lahu, mpaka aambiwe asbahta asbahta, imeingia asubuhi kadhini. Wazi. Kwa hiyo hii ina maana alikuwa ni hatta yatabayyana lakumul khaytu, yatabayyan, alfajiri ifanye nini? Ibainike. Kwa sababu alikuwa haadhini mpaka aambiwe nini? Asbaha asbaha, bimaana fajri ishafanya nini? Ishaanza ishabainika. Tayib. Kwa hili twafahamu kwamba al-imsak, kuanza kujizuia kufunga, ni min dukhuli waqti salati al-fajr, ni kuanza kuingia kwa wakati wa nini? Wa salati al-fajr. Bimaana sio kwamba wajizuia kabla ya wakati kuingia, wajizuia baada ya wakati kuingia, yani hata yatabayan. Ikisha kubainika kwamba fajri imeingia, pale ndio mwisho wa kula. Na sio as-sala, ni waktu sala, ifahamike. Yani mtu yuanza kujizuia ukiingia wakati wa swala, sio ikifika ikama. Wakati wa swala, yani wakati wa salatul fajr ukifika, mtu hafai kula tena. Sawa sawa itaswaliwa baada ya muda ama itachelewa, lakini ikiingia wakati wa fajr, hapa ndio makusudio ya hii hadithi. Lakini pamoja na hivyo, yule ambaye wakati wa adhan yaadhiniwa, na lazima aangaliwe yule mwadhini kwenye mji ama ile misikiti inayoadhini. Je, waadhini kwa wakati, wachunga wakati ama wajipangia tu nyakati zao? Ikiwa hachungi wakati, adhana yake haina faida yoyote. Lakini ikiwa ni mtu achunga wakati, basi ukisikia adhana, yani ni wakati wa mwisho wa kula. Lakini mtu ambaye itakuwa yaadhiniwa na akawayuanywa ama yuwala, zote mbili, akawayuanywa ama yuwala, falyutimma aklahu wa shurba, basi akamilishe kile anachokila ama anachokunywa. Yani ulikuwa wala we ama wanya, ushaeka sahani yako ushaanza kula, mara adhana hiyo maliza tu. Lakini nikisema maliza sio ukaweka jisahani kubwa la kwenda masaa mawili. Yani chakula kidogo ambacho hakitachukua muda mrefu waweza kumalizia. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sami'a ahadukumun nida, Mmoja wenu atakaposikia adhan, wal ina'u ala yadihi, na chombo kiko kwenye mikononi mwake, sio kinywaji tu, ndio maana nimesema kula na kunywa, na chombo kiko kwenye mikononi mwake, na chombo chaingiziwa chakula na kinywaji. Wengine wasema iwe mdomoni, la, ina'u fi yadi, yani yad haina lazima kwamba iwe umekishika. Yadi yani kiko mbele ya mikono yake, kiko mbele yake. Fala yadahu, asikieke chini wala asiache kula, hatta yaqdiya hajatahu minhu, paka amalize ile haja yake. Baadhi ya maulama wakaona kwamba ikiwa umeshaanza kukishika umalizie, lakini hadith yaonesha kwamba ikiwa ushaanza kula ni kidogo kimebaki, na sio lazima kwamba iwe kiko hapa, hata kama iko chini na ulikuwa ushaanza kunywa malizia, ama ushaanza kula bado kidogo tu wamalizia. Kwa nini? Kwa sababu masala kuanza kufunga ni hata yatabayana lakumul khaytul abyad, paka ibainike. Kwa hiyo sengine muadhini yuadhini kweli, lakini ikawa ni mwanzo wa wakati sana, yani fajri yaanza kuingia lakini haijabainika, na Allah amesema hata yatabayana, paka ibainike. Kwa hiyo fajri yaweza kuwa imeanza kuingia lakini haijafanya nini? Haijabainika. Wazi? Kwa hiyo ndio maana waweza ukamalizia. Allahumma, ikiwa maulama wazungumza, ikiwa ule muadhini hadhini isipokuwa iwe yatabayan, ishabainika ndio yuadhini, hapo wafaa ufanye nini? Ujizuie usile tena. Tayib. Qala sahibu Taysir al-Allam sharh Umdat al-Ahkam, asema ma yu'khadhu min al-hadithi afdaliyatu ta'khir madha as-sahur ila qubayl al-fajr. Yachukuliwa kwenye hadithi hii mashru'ia ya kuchelewesha daku paka mwisho karibu na wakati wa salatu al-fajr. Ni bora na ni sunna kuchelewesha nini daku paka wakati karibu wa mwisho, karibu na salatu al-fajr. Asema pia walmubadaratu bi salati as-sabah, na pia hii itakupelekea kufanya haraka kuwahi swala ya nini ya subh, kwa sababu kila daku saa 8 kisha utarudi kufanya nini? Kulala. Ndio pale mtu apitikiwa na usingizi wa kosa fajr, na hili ni tatizo ambalo lapatikana sana wakati wa Ramadhan. Ndio sunna kula daku wakati wa mwisho, ili ukimaliza daku waja zako msikitini, utakuwa una nashati, utaswali alfajiri yako vizuri ukiwa umeshiba, na sio yale maneno ya Waswahili ukiteuka mchana hukufunga. Haina neno, ni chakula cha jana, hujakula mchana wewe. Kwa hiyo hii kuna mashruia ya kuchelewesha daku na itakupelekea kufanya mubadara ya kuwahi salatu as-subh. Akasema sahibu Taysir al-Allam, asema fa inna waqta al-imsaki huwa tulu'u al-fajri, wakati wa kujizuia na kula ni kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri. Wa bihadha yu'lamu anna ma ja'alahu an-nasu min waqtaini, asema na kwa hili lafahamika vile watu walivyojalia kwamba kuna nyakati mbili, waqtul imsaki wa waqtu tulu'i alfajri, kwamba kuna wakati wa mwisho wa kula na wakati wa alfajiri. Zile kalenda waziko hivyo, utaona wakati wa kula, yani mwisho wa kula ina time yake, alafu wakati wa alfajiri na time yake. Asema Sheikh, hili bid'atun ma anzala Allahu biha min sultan, yafahamika na hili ndio utajua kwamba huu ni uzushi ambao Allah hakuuteremshia dalili. Kwa hiyo hili jambo ni la uzushi kwamba kuna nyakati za mwisho wa kula alafu nyakati ya adhana ya fajri kivyake. La, mwisho wa wakati wa kula ni pale inapoadhiniwa adhana ya alfajiri kwa yule ambaye yuadhini kwenye wakati wa alfajiri. Ama ikiwa muadhinun waadhini kabla alfajr, na la shaka wingi sai waadhini kabla alfajr, kabla alfajr. Yani kwa ufupi, katika wanaojitahidi kuangalia miezi ama kuangalia nyakati, wengine wamejitahidi wamesema kufungua wakati wa mwisho wa kula daku mpaka saa 11 na dakika 30, mpaka saa 11 na dakika 30. Lakini almuhim alfajr Sahihi ama kama kesho, yani mtu aweza kula daku takriban mpaka saa 11 na dakika 17 hapo. 17 hapo ni mwanzo wa salatul fajr, haijabainika vizuri. Kwa hiyo mpaka 20 bado ni muda mtu aweza kula daku. Kwa hiyo saa 11 mpaka nasema mpaka dakika 17 huwa ndio fajr imeanza kuingia, ndio mwanzo wa fajr. Kwa hiyo mtu akiadhini kabla ya hapa, kama kesho ukisikia adhana ya alfajiri imeadhiniwa saa 11 na dakika 10, huyu anyima watu khairi, bado wakati wa fajr haujaingia. Wao waeka wengine wasema wajua ni ihtiyat. Hiyo ni bid'a. Allah ameshatuambia hata yatabayyan, wewe sasa watuambia hata la yatabayyan. Manake watu adhinia wakati ambao lam yatabayyan, na Allah ashatuambia hata yatabayyan, mpaka ibainike. Sasa haijabainika. Kwa sahihi watu wachunge wasikoseshwe hizi khairi, wasikoseshwe hizi khairi. Mtu ukasikia adhana tayari ukafanya wasiwasi, la, hawaadhini kwa wakati. Na hili ni tatizo sugu tulilonalo kwenye miji yetu. Alhasil, kwa hiyo Sheikh asema yafahamika kuweka wakati tofauti wa imsak na wakati tofauti wa tulu' al-fajr, hii ni bid'atun ma anzala Allahu biha min sultan, bal asema wa innama hiya waswasatun min ash-shaytan, huu ni wasiwasi wa shaytan. Yani kusema tutaweka dakika chache nyuma ihtiyatan, asema huu ni wasiwasi wa shaytan, liulabisa alaihim dinahum, ili awakanganyie dini yao. Na la shaka amewakanganyia dini yao kuacha sunna wakafuata jambo ambalo si sunna. Asema wa illa fa inna sunnata almuhammadiyya anna al-imsaka yakunu ala awwali tulu'i al-fajr, lakini sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba al-imsak yakunu ala awwali tulu'i al-fajr, mwanzo wa kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo mtu yuweza kula paka itakapoadhiniwa adhana ya alfajiri, yule muadhini ambaye utakuwa yuadhini alfajru as-sadiq, yule muadhini ambaye utaadhini alfajru as-sadiq. Qawluhu qadra 50 aya, alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu, aliulizwa Zaid na Anas muda, akasema qadra 50 aya. Qadra 50 aya, kwenye riwaya nyingine ya Bukhari imekuja qadra 50 au 60, yani aya, kusudia aya. Qala Ibn Hajar, qala al-Muhallab wa ghayruhu, al-Muhallab na wengineo asema fihi taqdiru al-awqat bi a'mali al-badan, kuna kukadiria wakati kwa matendo ya miili. Wa kanat al-arab tuqaddiru al-awqat bil a'mal, ilikuwa Waarabu wakikadiria nyakati kwa matendo. Kaqaulihim, kama sengine walikuwa wakisema qadr halbi shat, kiwango cha, yani muda gani, kiwango cha kukamua mbuzi maziwa. Wao walikuwa wakielewa kiwango, walikuwa wakikadiria kwa sababu walikuwa hawana time kama sisi utasema dakika 20. Qadr halbi shat alikuwa akisema mfano wa maneno kama hayo, au qadr nahri jazur, mfano wa kuchuna ama kuchinja ngamia, ilikuwa akisema hivyo maneno kama hayo. Asema Ibn Hajar faida mzuri, fa'adala Zaid an dhalika ila taqdir bilqira'ati. Zaid hakutaja zile za kawaida qadr nahri jazur, qadr halbisha, hakutaja ile a'mal za badan ambazo Waarabu hukadiria, akakadiria kwa nini kusoma Qur'an, isharatan ila anna dhalika alwaqt kana waqtu alibadati bitilawa. Ibn Hajar asema kuashiria kwamba wakati ule ni wakati wa ibada kusoma Qur'ani, wakati wa suhur. Akataja qadr 50 aya. Kwa sababu gani amekadiria kwa aya? Kwa sababu ule ni wakati watu husoma Qur'an, ndio ikawa sahali kukadiria kwa aya za Qur'an, kwa sababu wakati ule watu wasoma Qur'an. Tayib. Na hii hadith pia faida nyingine, tasaharna, asema tasaharna ma'a rasuli au tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakusema tasaharna nahnu wa rasulullah, hakutumia wau ya kuonesha nini kuwafikiana, alitumia ma'a kuonesha at-tabaiyya, Kwamba wao ndo walikuwa wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha sema tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma qama ila sala, iltifati, tulikula na pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kuswali. Kuswali sala gani? Rak'atay al-fajr, kuonesha Mtume alirudi kwake nyumbani, kuonesha Mtume alikula nje daku na watu masahaba wake. Kwa hiyo hii pia ni faida kwamba watu waweza kukusanyika kwa ajili ya kula daku, la bas. Mtume alikula na Anas na Zaid daku. Tayib. Na hii hadith qala Ibn Hajar fi alhadith ta'nisu alfadili ashabahu bilmuakalati, kuwaliwaza mbora watu wake kwa kula nao. Kuna faida yule mkubwa mheshimiwa kuwaliwaza watu wake kwa kula pamoja nao. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikula na masahaba wake kuwaliwaza, kuonesha sote ni wamoja, kitu kama hivyo, akawafanyia muanasa. Pia jawazul mashi bil-laili lilhaja, kwenye hadithi tupata faida ya kutembea usiku ikiwa kuna haja. Kujuzu kutembea usiku ikiwa kuna haja, bimaana ikiwa hakuna haja haifai kutembea usiku. Kikikupata kitakachokupata shauri zako, wakati huo alikuwa afanya nini, isipokuwa kuwe kuna haja. Pia kwa sababu Zaid, kwa sababu gani hii faida kutembea usiku kwa haja? Zaid alipatana vipi na Mtume kula daku? Na Zaid halali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha alikuwa yatembea usiku. Na zimekuja riwaya nyingine ilikuwa Mtume yuala na Anas. Mtume akamwambia Anas, hebu niangalie mtu wa kula naye mwingine. Akiangaliwa angaliwa akaonekana Zaidi zunguka, sijui alikuwa yuaja msikitini wala alikuwa ni njaa imemtoa, Allahu alam. Akaitwa Zaid, wakala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia kwenye hii hadithi kuna faida fihi alijtimaa ala sahur, kukusanyika kwa ajili ya kula daku. Pia wafihi husni al-adab fi al-ibara, maneno mazuri kwenye kuchagua maneno mazuri kwenye kuzungumza. Walikuwa na adab, wakasema tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuonesha wao ndio walikuwa wamfuata Mtume, yani hawakuwa sawa sawa, kwa sababu Mtume ni bora kuliko wao. Kwa hiyo hizi ni hadith ama ni fawaid ambayo yapatikana kwenye hadithi hii. Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, nimalizie na maneno ya al-Qurtubi asema fihi dalalatun ala anna al-faragha min as-sahur kana qabla tulu'i al-fajr. Na hii ifahamike, na hapa ufahamu mbovu ndio huwa wengine waja na fahamu zao mbovu. Hii hadithi yawezekana makusudio kwenye hadithi hii kwamba Mtume SAW sallam kwenye siku hii alimaliza kula daku kabla ya alfajiri. Wazi? Yani tukisema qadr 50 aya takriban dakika 20. Yani kumaliza kwake kula daku na sala ama adhan, tukisema ni adhan ni kadri ya nini? Aya 50. Na tukisema ni sala bi maana alikuwa fajr imebaki muda kidogo. Wazi? Kwa sababu yaadhiniwa alafu ndio yaswaliwa. Na hata tukisema ni qadr 50 aya baina kula daku na adhana wacha swala, pia haijakuwa kwamba ndio mwisho wa kula daku kama inavyofahamika na wengine. La, mwisho wa kula daku, inna bilalan yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta yuadhina ibnu ummi maktum. Bilal yuadhinu usiku, kwa hiyo endeleeni kula na munywe mpaka atakapoadhini Ibnu Ummi Maktum. Na tumetaja riwaya ilikuwa ni kipofu, haadhini mpaka aambiwe yeye asbahta asbahta, shaingia asubuhi adhini. Kwa hiyo paka yabainika watu wamwambia adhini, kwa sababu ni kipofu. Kwa hiyo mtu aweza kula kama tulivyotangulia kusema mpaka itakapombainikia alfajiri. Nitasimamia hapo kwenye hizi hadithi mbili biidhnillahi ta'ala, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.